Wewe mwanamke, mimi kila siku nakutumia nauli uje geto. Unakula nauli zangu unakausha. Ndio maana leo nimekufuata hapa uniambie shida ni nini?
Nilikwambia mimi mwanamke wa mtu.
Kwa hiyo kama ni mwanamke wa mtu,
Subiria mwanaume wangu atoke, akitoka nitakuja huko.
Yaani tuna zaidi ya wiki 2 kila siku nakutumia nauli hauji, nakutumia nauli hauji. Sasa mimi natakaje leo? Kama ni kwenda guest twende guest, ama tuingie humo kwenye chumba chako tukamalizane. Sina mjadala.
Naona baba leo umekuja kwa shari. Sasa sikiliza, nikamwite mwanaume wangu ndani akuoneshe.
Kamuite.
Naenda. Mume wangu mtu wenyewe ndio huyo hapa.
Kijana, hapa kuna nini?
Oh, sawa brother, kabla hatujafika mbali labda nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano wewe hapo hivi unamtumia kila siku demu nauli alafu aje geto, unafanya maamuzi gani?
Yaani maamuzi ambayo unafanya, mimi si ni mwanaume. Mimi namfuata nyumbani kwao tunamalizana au sehemu ambayo anaishi yeye.
Ah, mnamalizana.
Mama yangu.
Eh.
Sasa brother sikiliza, unamwona wewe hapa mke wako kila siku mimi namtumia nauli aje geto aje. Kila siku namtumia nauli.
Ah, kafyeka kanauli kako, si ndio?
Alafu anakula.
Ah, sasa wewe mwanamke, wewe kwa nini unakula nauli za wanaume? Sasa sikia, amekula nauli ya shilingi ngapi hivi?
Amekula kama 200,000, yani jumla 200,000.
Ah, kama 200,000.
Eh.
Ah, sasa hiyo hela kwa kuwa sina tabia tu mke wangu akailipie. Wewe mwanamke, nenda ndani ukalipe nauli za watu.
Mume wangu.
Oh, nenda ndani, si nimekwambia? Oh, nenda mwanangu mkamalizane.
Fresh hapo unyama lakini.
Eh.